Unaendeleaje rafiki yangu?
Naendelea vizuri.
Kitambo tumeona kimya sana. Nini siri ya ukimya wako?
Ukimya wangu umejumlishwa na vitu vingi. Cha kwanza, nimeamua kujikita kwenye biashara zangu na sio mambo ya sanaa tena.
Naam, tumeona kabisa kwamba ni muda karibuni sasa, ni kama mwaka hivi unakwenda kabisa, hatujaona ukiingia katika project yoyote ile. Na nini matarajio yako kwa sasa hivi, kwa sababu tumeona ukusanyaji wa filamu za Kitanzania umewadia sasa hivi ndani ya mkoa wa Rukwa. Kuna kazi yoyote ambayo Watanzania wajiandae kwenda kuitazama?
Hapana. Labda kwa wengine wenzangu, ila kwa mimi hakuna kitu chochote ambacho wanaweza wakatarajia kukiona kwangu.
Pengine ugumu uko wapi kuhakikisha wewe unaisaliti kazi ya sanaa?
Sijaisaliti, ila nimeamua kusimama kwa muda.
Ni wazi kwamba ukisimama kwa muda katika kazi ya sanaa kuna vitu ambavyo unaweza ukavimiss, ikiwa ni pamoja na kupoteza mashabiki, watu waliokuwa wakikufuatilia na vitu kama hivyo. Pengine katika hili huoni kama litakuathiri?
Siwezi kupoteza mashabiki kwa sababu nipo TikTok, nipo sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwa hiyo shabiki zangu siwezi kuwapoteza.
Ni muda mrefu sana umekuwa ukifanya kazi ya maigizo. Ni kazi ipi kubwa sana ambayo unadhani ilikufahamisha hadi Rukwa watu wakakufahamu kwamba huyu madam anafanya kazi ya sanaa, ana kitu ndani yake? Ni kazi ipi?
Kazi ambayo ilinifahamisha sio movie, ila ni video moja ya Hypernation ndio iliyonifahamisha mimi Sumbawanga hapa.
Inaitwaje hiyo?
Jina nimelisahau.
Ulitumikaje? Uliimba mle ndani, maybe ulitumikaje labda ndani na ndani ya ule wimbo?
Hapana, sikuimba ila nilikuwa kama video vixen.
Okay, na ilifanyika chini ya mkono wa director nani?
Kopa.
Yes, Kopa. Na uweza nikasema kwamba ni moja kati ya kazi ambazo zilikutambulisha pakubwa sana na Watanzania wengi wa kufahamu, hususan wakazi wa mkoa wa Rukwa. Sasa kwa umaarufu ule ambao wewe ulijibebea na unadhani ukiacha kazi hii ya sanaa au ukisimama kwa muda, huoni kama kuna kitu utakipoteza na utapoteza uwezo wa kufanya kazi kwa baadaye?
Siwezi kupoteza chochote, maana bado ninajifunza kupitia wenzangu waliotangulia. Siwezi kupoteza chochote.
Game ya sanaa ndani ya Tanzania imekuwa moto sasa hivi tofauti na pale katikati. Unadhani Rukwa mmejipanga vipi sasa kwa umoja wenu kuhakikisha mnafanya kazi kubwa na ya mfano katika mwaka huu wa 2023?
Kwa mwaka 2023 mimi sijajipanga, ila wenzangu wamejipanga, na Watanzania wasubirie kitu kikubwa kutoka kwa watu wao wa Sumbawanga.
Okay, asante sana. Nadhani kwamba serikali sasa hivi imekuwa ikiwakumbuka sana wasanii na sana serikali ya mkoa wa Rukwa, viongozi wote kwa ujumla wamekuwa wakisapoti sana kazi za wasanii, wamekuwa wakiwasupport. Sasa unadhani mtakapokuwa mmefanya maandalizi ya kutengeneza project, matarajio yako ni yapi kuhakikisha kwamba mnafanya kitu ambacho ni kikubwa tofauti na mikoa mingine?
Matarajio yangu ni makubwa sana na tumejipanga, niseme hivyo. Tumejipanga na wenzangu ambao tunaweza tukafanya nao kazi na wenyewe pia wamejipanga. Kwa hiyo watarajie vitu vikubwa zaidi, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sasa watarajie vitu vizuri vya kuvutia na vya kupendeza sana.
Wewe ni mama bila shaka.
Of course.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Umeolewa?
Hapana.
Okay, sawa. Sasa target yangu ni kwamba sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya masuala ya ulawiti, lakini pia masuala ya ushoga. Wewe kama msanii kioo cha jamii unalizungumziaje jambo hili?
Hayo maswala yapo, lakini mimi kama msanii ninahakikisha kwamba watu wa jamii yangu au watu ambao ninaishi nao Hawezi kufanyiwa hivyo vitendo, maana ni vibaya sana. Hivyo.
Okay, asante sana. Mimi nadhani kwamba sasa hivi kumekuwa na masuala pia ambayo yanapigwa marufuku sana na serikali kwa maana ya kupinga mimba na ndoa za utotoni, ambazo pia imekuwa ni chanzo kikubwa sana kinachopelekea ongezeko la watoto wa mitaani kuwa wengi. Na wewe kama mama unadhani tatizo liko wapi hapa kuhakikisha ya mambo yanakoma?
Tatizo lipo kwa watoto wenyewe. Tatizo haliwezi kuwa kwa wazazi, tatizo lipo kwa watoto na walimu ambao wapo nao mashuleni. Hawatreat vizuri watoto. Wanajali mishahara tu.
Wasanii wengi sana kumekuwa na changamoto sana katika familia zao. Wengi wanakuwa na watoto lakini pia hawaishi kwa kushirikiana na wazazi wenzao. Unadhani sababu kubwa iko wapi hapa?
Hakuna sababu.
Ila
Ni vile tu mtu ameamua. Kama mimi nimeamua hivyo, kila mtu yani yuko bize, mimi niko Sumbawanga, yeye yuko mkoa mwingine katika harakati za utafutaji. Mambo yakikaa sawa, tunakuwa pamoja.
asante sana. Na Rukwa ni moja kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri sana katika kazi na mnafanya kazi nzuri sana za viwango, lakini unatajwa kuwa ni moja kati ya mikoa ambayo kazi zake hazifiki mbali. Unadhani mnakosea wapi au wapi mnakwama na nini kifanyike kuhakikisha kwamba kazi zenu zinaenda mbali zaidi?
Ni kweli kazi nyingi za Sumbawanga zinaishia Sumbawanga. Hazifiki mbali, hazifiki popote zaidi ya kuishia hapa hapa mkoani kwetu. Na hiyo ni kutokana kwamba Sumbawanga inasifika sana kwa uchawi. Kwa hiyo hata tukasema watu wa sijui, yani sijui naweza nikaongea kwa lugha gani nyepesi mkanielewa, lakini mimi kama mimi nimewahi kufanya hizo kazi, ninaelewa watu wa Sumbawanga tunafanya kazi nzuri, lakini sio wafuatiliaji wa kazi zetu. Tungekuwa tunafuatilia kazi zetu na kuzifikisha sehemu inayohusika, tungekuwa mbali sana sana.
Ase. Ni wazi kwamba Rukwa inasifika sana kwa masuala kama hayo ya ushirikina, na wewe ni mkazi pia wa Rukwa kwa muda mrefu sana. Labda pengine kwa kuusemea mkoa wako, swala hili unalizungumziaje kwa faida ya Watanzania wengi ambao wanakutazama na saa na wakati kama huu?
Hayo mambo ni story. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea Sumbawanga. Ni nchi yenye amani, ni mji wenye furaha. Hayo mambo yalikuwa ni kipindi cha zamani sana. Niseme labda ni kipindi cha mababu zetu ambao hatujawakuta kipindi sisi tumezaliwa. Hizo zilikuwa ni story na zitaendelea kuwa story.
Ushawahi kutokea na mauzauza toka umekuwepo Sumbawanga?
Sijawahi kutokewa na mauzauza yoyote, na ndio maana nasema ni story. Mimi mwenyewe nimezaliwa, nimezikuta hizo story na bado zinaendelea ku trendi kama story.
Unawaambia nini sasa wasanii wakubwa ambao wako Dar es Salaam sasa wanaogopa kuja Sumbawanga kufanya maigizo, kutafuta location huku kwa masuala kama hayo ya ushirikina? Sasa kwa nafasi yako unawaambia nini?
Ninawaambia kwamba Sumbawanga hakuna uchawi, Sumbawanga hakuna mauzauza ya aina yoyote. Na watu wa Sumbawanga wana vitu vikubwa, kuna wasanii wakubwa wazuri na wenye uwezo. Waje Sumbawanga waone vipaji vya vijana wao, wanaweza.
Naam, asante sana. Pengine Madam REBBY nataka atuambie kitu ambacho Watanzania wengi au mashabiki hawakifahamu kutoka kwake. REBBY ni mtu wa namna gani tafadhali?
Mi ni mtu wa kawaida sana, ni mtu wa kawaida, ninapenda utani, ninapenda ucheshi. Yeah.
Nini ambacho leo hii ukifanyiwa na mtu yeyote hata kama ni mtu wa karibu unaweza ukakasirika na ukavunja urafiki?
Hilo swali ni gumu, sijui nilisemaje, ila Akimgusia mwanangu au akimgusia mama yangu, aki namzingua. Sipendi utani katika hivi vitu viwili, utani kwa mwanangu na utani kwa mama yangu, hivyo vitu viwili nichezee mimi, familia yangu niachie.
Bana. Asante sana. Lakini pia sifa mojawapo ya huyu mwanadada ni kwamba hajakuwepo katika migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea baina ya wasanii na wazazi wenzao, lakini hata kama ipo migogoro hajaiweka hadharani kama wanavyofanya watu wengine. Na siri hii wewe umefanikiwa vipi kuhakikisha kwamba siri hii unaitunza zaidi? Hatujaona ukimwanika wazi mtandaoni, ukitoa malalamiko ya hapa na pale katika mitandao ya kijamii dhidi ya mzazi mwenzako. Nini siri yako?
Siwezi kumwanika mtandaoni, siwezi kumsema kwa ubaya kwa sababu hamna kitu kibaya amewahi nifanyia na hamna kero yoyote ambayo amewahi kuionyesha kwangu. Namwanikaje? Ni heshima.
Huduma fresh, huduma tu zinatolewa.
Yeah. Ana damu yake, kwa nini asitoe huduma?
Yupo darasa ngapi sasa hivi mtoto?
Yupo darasa la pili.
Mama wa kusomesha huyu. Bana, asante sana. Na mimi niseme tuna mambo mengi sana ambayo naamini mashabiki na Watanzania wanatamani kufahamu kutoka kwa huyu dada ambaye ni msanii kutoka hapa Rukwa. Pengine kwa kumalizia, unataka tuambie msanii ambaye anakuinspire hadi sasa hivi una wish kwamba siku moja ufanye naye kazi ni nani Tanzania?
Watu ambao ninawishi kufanya nao kazi, niseme ni yani nawishi kufanya nao kazi na wananivutia, Jua Kali. Natamani sana yani nifanye kazi na timu nzima ya Jua Kali, timu nzima ya Alama Tarehe. Natamani sana kufanya nao kazi.
Kama nafasi itakuwepo, tafadhali sana. Hiki ni kipaji kiko vizuri sana kutokea huko Rukwa, hakitaweza kutuangusha sisi wakazi wa Rukwa. Waage basi mashabiki kwa maneno mawili matatu kutoka kwako.
Nawapenda sana, nawatarajia vitu vizuri kutoka kwangu. Nipo ninajipanga, ninakuja na kitu cha moto. Mjiandae, kaeni mkao wa kula, lakini sio mwaka huu, mwakani.
Unapatikanaje katika mitandao ya kijamii?
Ninapatikana Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la REBBY Daniel.